Anayekuwa na mwelekeo wa kucheza na mtoto wako yule anaingiza kidole kwenye mboni ya jicho lako.
Kamishna wa Elimu Tanzania Lyabwene Mtahabwa ameeleza kwa uchungu namna anavyoumizwa na malezi ya watoto kwa sasa, aiasa jamii kuungana kwa pamoja katika malezi. Akiwa mkoani Morogoro, Kamishna Mtahabwa ameshindwa kuzuia hisia zake katika suala hilo la malezi wakati wa mafunzo kwa wawezeshaji wa kitaifa kuhusu mafunzo ya walimu wanaofundisha wanafunzi wa elimu ya awali hapa nchini, na hiki ndicho alichokisema.
Hakuna chochote kinachoweza kulinganishwa na thamani ya mtoto. Tanzanite hailinganishwi na mtoto. Wanyamapori hawalinganishwi na mtoto. Madini yote hayalinganishwi na thamani ya mtoto. Maji na yaliyomo ndani yake hayalinganishwi na mtoto. Rasilimali zingine zote hazilinganishwi na thamani ya mtoto. Maana yake ni kwamba anayechezea ustawi wa mtoto anachopeka kidole kwenye jicho langu. Anayetaka kucheza na mtoto wako, ewe Mtanzania, anakiingiza kidole kwenye jicho lako, kwenye mboni ya jicho lako. Naomba nirudie tena, anayekuwa na mwelekeo wa kucheza na mtoto wako yule anaingiza kidole kwenye mboni ya jicho lako, na usikubali. Nashukuru sana awamu hii ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya ambayo nimesikia kwa mratibu wa mradi wa Boost kwamba atafanywa. Moyo wangu umejaa furaha isiyo kifani. Wapendwa, ukiona serikali yoyote inazembea watoto wa ngazi za makuzi ya awali na shule ya msingi, ujue huko iendako ni giza, serikali hiyo au nchi hiyo. Ndio maana wenzetu Uganda wana msemo nilikuwa nao Nairobi, wanasema our children our future. Halafu wasema tena our future, wasema our children, wenzetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja, ninyi ambao mpata neema ya kuwepo hapa, mtoke mkijua na akili yenu inaona sawa sawa, hakuna kitu cha thamani Tanzania kama watoto. Yaani muende mnasema hivyo. Mkiwa kwenye basi, hakuna kitu cha thamani kama mtoto. Nyumbani hakuna kitu cha thamani kama mtoto. Sokoni hakuna cha thamani kama mtoto. Makanisani, msikitini hakuna cha thamani kama mtoto. Niko shuleni hakuna cha thamani kama mtoto. Kwenye familia hakuna cha thamani kama mtoto. Kokote mtoto. Naomba hiyo akili wote mlioko hapa mbebe hiyo na mkawashe moto, mwambie wote kule kwamba Watanzania hakuna kitu cha thamani kama watoto. Tupigane usiku na mchana, tuandae mazingira salama ya ujifunzaji, tukae na watoto wetu muda wa kutosha. Na ukiona mtu anakuambia nipe mtoto wako mdogo nimweke bweni, niachie mimi, eti nimwandae apate A, nimwandae afanikiwe kupata A, ujue huyo usimkubalie. Ni sawa na kulima mahindi, mtu unampa mtu mahindi achukue, wewe unakusanya mabua unajaza store. Kwani rudie, kumwachia mtu mwingine achukue mtoto wako mdogo wa awali na msingi pale mwanzo pale, eti akae bweni, umelima mahindi, umevuna mabua, umerundika kwenye ghala, mwenzako akachukua mahindi. Nakupa pole, naomba usikubali tena. Utafiti umeonesha ukisha kumwachia mtoto mapema mikononi mwako aende mikono ya watu wengine, mapenzi yake na mshikamano wake na familia umekatika, mapenzi yake na mshikamano wake na jamii yake umekatika. Ile hali ya kumisiana kwa mwanangu adimisi imekatika. Kaa na mtoto wako, uwe na pesa usiwe na pesa, kaa na mtoto wako kwanza, mshibane, akuweke kwenye moyo wake na wewe mweke kwenye moyo wako, mshibane, mshikamane, apendane na jamii yake, majirani zake, ajifunze kuchanja vikuni, ajifunze kupuliza moto, ajifunze kuteka maji kwenye kisima, ajifunze kukaa na masikini, ajifunze kucheza na watu wanaovaa nguo zilizokuisha viraka, ajifunze kukaa nao na wathamini kwamba nao ni binadamu. Usipende atoe kwenye geti, baada ya kwenye geti kwenye basi, baada ya kwenye basi basi shuleni, shuleni akirudi unamfungia kwenye geti, unamuua mtoto. Mwache acheze na wasiokuwa na viatu, mwache mtoto.
Mwache acheze nao wasiokuwa na viatu, wasiokuwa na nguo, matako nje, acheze nao. Ajue hakuchagua kuwa kama walivyo. Ni Mungu amefanya kuwa hivyo, lakini Mungu ana njia zake. Nilivyo leo sio lazima niwe hivyo kesho. Naomba Mungu anisaidie haya maneno yawaingie Watanzania wote. Waacheni watoto umri wa kwanza wakae na wazazi wao. Wawaheshimu ndugu zao, amjue bibi yake, amjue shangazi yake, ajue maisha nyumbani. Kama ni kulala chini alale chini na yeye. Wengine wanasema ya kwamba oh, nyumbani kwao kwanza hali ni ngumu, acha wakae huku huku. Hapana, mwache mtoto alale na wazazi wake. Kama ni kwenye majivu alale pale pale. Naomba Mungu awasaidie. Naomba Mungu awasaidie. Mungu awasaidie Tanzania. Waacheni watoto wakae na wazazi wao. Na naomba tushirikiane wote kuwalea watoto wetu. Familia ishirikiane na jamii inayozunguka, shule ishirikiane na wazazi, vituo vya elimu ya watu wazima, taasisi ya elimu Tanzania, elimu ya watu wazima Tanzania, viongozi wa kidini, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, hima tuungane, tumpiganie mtoto. Akitoka hapo nchi isonge mbele. Miaka ya nyuma kabla ya ukoloni tulikuwa tunasema it takes the whole village to raise a child, kwamba kijiji kizima lazima kinahusika na malezi ya watoto. Sasa kwa maendeleo yaliyopo, naomba taasisi zote muhimu ambazo zipo, taasisi zote, wazazi, taasisi ya msingi, halafu shule, halafu nakwenda mbele taasisi zote, viongozi wote wa kidini, halafu nakwenda mbele viongozi wote wa serikali, ofisi zote hizo, halafu nakwenda viongozi wote wa kisiasa, wote tuwe dude moja, kwamba mtoto wetu humgusi, humgusi mtoto wetu, humgusi mtoto wetu. Acha tufe na umaskini wetu na watoto vifuani mwetu. Niliwaambia Nairobi, I'm prepared to die poor with my kid on my chest, but not compromise my integrity and values. Let me die poor with my kid on my chest, but I'm not ready to compromise my integrity and values. I will remain as Mutahabwa, Lyabwene Mayeka Mutahabwa. Nalima shamba, mahindi hayo, unamwachia mwenzako mahindi, unachukua unajidai gari imejaa mabua. Nendeni, enendeni sasa mkawashe moto kwa wazazi wote, walezi wote, jamii yote, wabadilike, wawe na muhamo wa ruwaza, paradigm shift, wakumbatie watoto kuliko vitu vingine vyote, wawakumbatie kuliko vingine vyote. Yaani awe tayari kufa kwa ajili ya mwanaye, wala asiseme ya kwamba kwa sababu ana pesa sasa mwanangu boarding mapema kadogo. Asikubali, anaua nchi yetu, asikubali. Waambieni wazazi wote, waliosoma, wasiosoma, wenye pesa na wasiokuwa na pesa, waambieni ukweli huo, na Mungu wetu aliyoweka duniani kwa wakati huu atawakumbuka, atawabariki. Swale hili neno huwa naongea kwa, yani moyo wangu huwa unauma sana, anayechezea watoto, moyo wangu huwa unauma saa zingine mpaka pressure, nilizidiwa pressure. Moyo wangu unauma sana, moyo wangu unauma sana, moyo wangu, it pains me a lot. Unachezea mtoto wewe, unachezea mtoto wewe, unachezea mtoto, mama unachezea mtoto, unachezea mtoto kweli? Unamchezea mtoto, unamchezea mtoto kweli? Mtoto, nchi itakuwaje nyie? Nchi itakuwaje hii? Nchi itakuwaje? Nchi itakuwaje? Nchi itakuwaje? Watoto wanahangaika, likizo hawaendi, eti wabaki wapate A, wakati karne ya 21 haitaki mtu kupata ma A tu kwamba ndio umeshinda. Haisemi hivyo. Katoto Jumamosi na vikutana navyo vinakwenda shule, Jumapili vinakwenda shule, likizo vimekatazwa, viko shuleni tu, vinatamani kwenda na wazazi wao na ndugu zao jamaa zao, lakini vimekatazwa, vimejikumbatia tu, vimekaa vimejikunyata mabwenini, eti vipate A. Vinaamka usiku saa 10, kurudi nyumbani saa 12, saa zingine saa 2, saa 1 huko.
It pains me a lot beyond expression. Naomba tubadilike na asanteni sana kwa kunisikiliza.